Yes, Lord Jesus, hakuna mwingine. Katika jina la Yesu Kristo Bwana, tunakushukuru Mungu mwema kwa siku njema umefanya kwa ajili yetu. Twajitisha katika uwepo wa nguvu zako siku ya leo. Tunaomba neema yako katikati yetu ituwezeshe sasa kufanya vizuri katika majira haya. Asante kutuleta katika faragha hii, Mungu Mwenyezi, kutupa hekima na maarifa mengi, tayari kwa kazi yako njema na utume huu mkubwa ambao umeweka mbele yetu, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Chukua nafasi yako na Bwana akubariki. Na nguvu itendayo kazi ndani yetu. Na kipengele hiki next time. Ephesians chapter number 3 verse number 20. Chapter Efeso 3:20. Ndani ya muda huu ujifunze hiki cha msingi. Angalia pale. Basi namna gani? Soma kwa bidii sana na kwa haraka. Basi every believer, kila muamini, iko nguvu ya Mungu inayotenda kazi ndani yake. Sasa hii ni sheria, ni kanuni. Hatutegemei muamini yoyote anayemwamini Kristo alafu awe na nguvu ya shetani inayofanya kazi ndani yake tukasema huyu ni mwenzetu. No. Every true believer, kila muamini wa kweli ambaye ndiye mwabudu wa kweli ambaye anatakiwa, sawa, lazima huyu awe na nguvu ya Mungu inayotenda kazi ndani yake. So sometimes ni muhimu kujihoji, ni nguvu gani inatenda kazi ndani yangu? Na kila mtu hakosi kuwa na nguvu ya aina fulani ndani yake inayotenda kazi. Kama hakuna nguvu ya Mungu itende kazi takatifu za Mungu, kutakuwa ndani ya huyo mtu kuna nguvu ya shetani, nguvu ovu itakayomwezesha kufanya mambo ya shetani hata pasipo nguvu zake huyo mtu. Sababu ile nguvu yenyewe inaweza ikamshaka mtu, ikamlazimisha mtu, ikampeleka mtu, ikacause, ikasababisha mambo kutokea kwenye maisha ya huyu mtu automatically, kama unavyoona hapa, kuliko unaoyaomba, kuliko unaoyawaza kwenye akili yako, Mungu anafanya. Yeah? Kwa nini? Because of that power inside us, ndani yetu sisi hapa. Kwa nini? Wewe ni mwamini. Nguvu gani ipo? Hii nguvu inaweza kumtofautisha mtu na mtu. Hii nguvu inamzalisha mtu mambo. Hii nguvu inamletea mtu mambo katika maisha yake. Sasa leo nitaongea kwa uchache hapa ndani ya dakika chache. But next tutaendelea na kipengele. Nguvu ya Mungu imo. Nguvu gani inafanya kazi ndani? Hiyo nguvu inakupush wapi? Hiyo nguvu inapush mambo gani kutoka? Kuna vitu vinatokea kwenye maisha ya watu ambavyo hawakuwaza wala hawakuomba wala hawakutaka wala hawakufikiri wala hawakuwaza kwamba wangekuwa hivyo. Nashangaa kweli mimi wakati nakuwa sikuwaza kabisa kama nitafikia hatua hii. Sikuwaza kama nitakuwa hivi. Mwaya we, Mungu we, sikujua kama nitakuwa hivi. Naambia hiyo ni mitihani ya Mwenyezi Mungu, ni mipango ya Mwenyezi Mungu ilikuwa inakupangia tu. Ndio ulipangiwa hivyo hivyo ufikie wakati huo. Yeah. Hukuwaza, hukuwahi kufikiri, hukuwahi hata kuota ndoto, lakini yametokea. Kwa nini? Kuna nguvu iliyosababisha hata kama hujaomba, hujataka. Maandiko yanasema nini? Atukuzwe yeye awezaye kufanya namna gani? Mambo ya ajabu. Hebu sema ya ajabu. Yaani Mungu upande wetu, kwa kuwa tumemwamini yeye, Sasa upande mwingine wa pili ambao hawajamwamini Kristo, maana yake hao ni watumwa wa nani? Wa shetani. Kwa hiyo bosi wao ni shetani. Kwa hiyo wanamilikiwa, wanaitwa kwa jina la baba yao. Ni jina la baba yao ni Ibilisi. Good. Kwa yale anayotaka ndio mnafanya. By force mnafanya. Hamtaki ninyi mnafanya. Kwa nini? Ile nguvu ya uovu iko ndani yenu. Ile nguvu ya uasi iko ndani yenu, inatenda kazi. Sasa sisi upande huu Mungu wetu atukuzwe, anayeweza kufanya mambo ya ajabu tena mno mpaka ukastaajabu na ukaogopa haya mambo inakuwaje by the way. Aha, kuliko yote tuyaombayo. Kuna unaoyaomba, sawa, kwamba unachoomba unataka, kuliko tunaoyawaza. Kama kitu kingia kwenye wazo lako utataka hicho, yeah? Kuliko tuyawaza. Najua unayoyaomba yale uliowaza, ukawaza ukawaza, niombe hiki, nahitaji hiki, ukaona kwa macho yako uhitaji wako, mambo ajenda zikiingia kwenye akili yako kwamba hapa nahitaji kaptula, hapa nahitaji hiki. Oh, kwa hiyo ukawaza sasa, sasa naenda mbele za Mungu, naenda Mungu kumwomba kaptula. Sasa ukifika kule, hayo uliyaingiza kwenye akili yako, uliyawaza mwenyewe. Mungu anafanya mambo ya ajabu mno, maanake hii mno imezidi uliyoyawaza. Kama kuna uliwaza kuwa mambo ya ajabu sana, Mungu nifanye, nataka mambo ya ajabu sana, yale ambayo hujayawaza hujayaomba yanakuwa ni ya ajabu mno kuliko yale ambayo uliona ni ya ajabu, kuliko ambayo yaliyo kwenye akili zako uko na ni ya ajabu. Nikipata hiki Mungu hapa nitakuwa tofauti kabisa yani. Sasa yale ambayo hujayawaza ni ya ajabu mno. Hii ni above all. Hii ni watu ambao unajua tunamenyana kwenye kuomba, Baba, hey, hujanijua. Unajua unayemuomba anaweza kufanya makubwa kuliko unaoyawaza. Ukijua haya maneno, unaambia Mungu nakutukuza tu. Sometimes unaambia Mungu wala sijikulia wala kuomba, Mungu nakuheshimu na kutukuza na kupa sifa. Kwa hiyo najua Mungu unajua ya kunipa mimi, hata sijui namna ya kuomba vizuri nipasavyo. Roho Mtakatifu nisaidie wewe kuwaza, kufikiri, japo at least unayowaza yakae kwenye system ya sawa, kutoka hayo itokezee zaidi ya kile ambacho nimekiomba. So kuna power hapa, sawa eh? Ya kuliko tuyaomba tuyawazayo kwa kadiri. Sasa angalia hapa, hayo yanafanywa hayo ya ajabu mno yanatendwa ambayo hayajaingia kwenye mawazo yako, hayapo kwenye yako, out of beyond your imagination, beyond your thinking capacity, zaidi ya viwango vyako vya kuwaza na kufikiri. Yanatendwa hayo kwa kadiri ya nguvu. Hayo ya ajabu mno ni kwa kadiri ya nguvu, kwa kiwango kile cha nguvu itendayo kazi ndani yetu. Sema nguvu itendayo kazi ndani yangu. So kuna nguvu gani inayofanya kazi ndani yako? Hii ndio swala kujiuliza. Kuna nguvu ya Mungu inafanya, kuna ile nguvu inayozungumzwa ni ipi? Ipo? Sasa tutaomba mambo hapa yale tuliyoomba wenyewe tu bado hayajatokea. Tuko nyuma kiasi gani? Na uomba wenyewe tunaomba Mungu, haujatokea bado. Hayafanyaje makubwa zaidi? Maana kusema anafanya zaidi, maana yake yale uliomba unapata, alafu anakupa na sasa yale tuliyominyana nayo tu kufunga siku 7 bado una hema hema. Mungu sio kama atakuja, una mashaka. Haya, hayo ya zaidi yatoka wapi? Naweza kuwa tuko nyuma kiasi gani? Eh? Tumehenyeka kweli kweli, tumehenya kweli miaka sasa hivi. Mungu Baba, Mungu Baba. Majibu zero. Mungu Baba zero. Sasa zero, zero, zero. Hapa tujiulize vizuri, kuna nguvu ndani yetu? Kuna nguvu inafanya ndani yetu? Watu deep ndani. Hello? Mambo haya ninayokuambia ni vile Musa alipotokea kule kwa Farao, ana muujiza wa nyoka. Ilikuwa tishio kwa Farao. Sasa hivi tu kama hivi. Huu sio ushuhuda kwamba kuna Mungu mwenye nguvu kuliko mimi. Njooni waheshimiwa. Pa nyoka. Tofauti ya nyoka wa Musa na nyoka wako ipo. Ha? Wakafanya hiki na wakafanya.
Na wakafanya, wakashindana kwa muda fulani, muujiza, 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 tupe zaidi. Itafika watu wanakosa appetite na Mungu kabisa, wala haoni kama Mungu ana nguvu tena, kwa sababu akili zao zimewafikisha mahali pa kuona na sisi tunaweza. Ndio maana wale wajanja wajanja sema hakuna Mungu kwanza, hakuna Mungu kabisa. Sasa sema katika jina la Yesu, napaswa mimi kushinda, napaswa mimi kuweza katika jina la Yesu. So iko nguvu, iko nguvu tofauti ndani yetu kwa kila muamini. Every believer should have this power inside him. Okay, nimeweza kusoma Amplified hapa. Now to him who by, meaning in consequence of the action of his power that is at work within us, is able to, meaning to carry out his purpose and do super abundantly far over and above all that we dare, meaning ask or think, infinitely, meaning beyond our highest prayer. Beyond our highest prayer. Kuna, unajua unapoomba ambaye hapa leo nimeomba mpaka kiwango kile cha top. Good. Mungu anaanzia pale kwenye top yako, anafanya beyond that highest. Tungekuwa wewe, tungekuwa wa kawaida tu. Amna. Amna. Wa kawaida kweli, naambia mpendwa, hata kuna mahali tunakosea tu. Hapana. Lakini ile highest ya kwetu, highest, not higher, highest, beyond our highest. Kile kiwango kuna higher, high nini sijui, alafu kuna highest, hiyo ndio mwisho, yani kile kiwango cha top kuliko. Kwa hiyo kiwango chako wewe cha kuomba ile, yani ile nguvu yako ya kuomba ile, yani ile spirituality yako yote, ile uwezo wako wa kiroho na Roho Mtakatifu uliyezoea naye, viwango vyake vyote, kile kiwango cha juu kabisa. Umeomba kiwango cha juu, yani nguvu yako. Kuna nguvu sawa ya mtu ya kuomba, akaomba ukafikia bao ukajisikia kwamba hey, halo ule upako na ile neema, ukasema msisimko si nguvu, kiwango chako cha juu kabisa cha maombi. Aha. Sasa kuna kuja kiwango kingine cha nguvu ya Mungu kufanya kazi ndani yako. Kwa hii inafanya beyond that your highest prayer. Kwa hiyo manake hayo ya kwako, kiwango chako cha highest cha kwako cha maombi yako, manake Mungu atatenda hayo uliyoyaomba, sawa eh? Lakini atakupa additional inayotokana na utendaji kazi wa nguvu ya Mungu ndani yetu, within us, within you. Next time, sema, e Mungu mwema, hakika ukweli huu ni sehemu yangu katika maisha yangu. Hii ni sehemu halali kabisa kwa muamini. Mimi nimekuamini, ni halali kabisa kuwa na sehemu hii. Ile nguvu yako, nguvu ya kwako itendayo kazi ndani yangu ni wekezo la kwako kwangu. Ni halali kabisa mimi kuwa na nguvu hiyo. Mimi niliyemwamini, niliyekuamini wewe, ni haki na halali, ni sehemu yangu ya haki kuwa na hii nguvu ndani yangu. Ninaomba neema yako, ninaomba rehema zako, naomba unisaidie kuwa na hii nguvu itendayo kazi ndani yangu, nguvu yako Itendayo kazi ndani yangu. Si nguvu ya shetani, si nguvu ya uovu, si nguvu ya upotevu, si nguvu ya mabaya, nguvu ya haki, nguvu ya utakatifu, nguvu yako Roho Mtakatifu inayofanya kazi, inafanya kazi, haiko tu kukaa, inafanya kazi, inasababisha kutokea kwa mambo, inasababisha kushinda, inasababisha kutendeka kwa mambo, inasababisha kuleta mambo yasiyoingia kwenye akili zangu, kuwazwa wala kufikiri wala kuomba. Mungu mwema, neema yako iwe kwangu katika jina la Yesu. Nataka kuwa makini kufanya vizuri nyakati zote mbele zako. Sitaki kuwa mtu asiyeelewa, asiyetambua, asiyejua, asiyekaa ipasavyo. Nataka kuwa mtu makini, mnufaika, mwelewa wa mambo ya rohoni. Leo hii e Bwana, nifanye hivyo na kuomba tafadhali, e Bwana, unirehemu mimi katika jina la Yesu. Popote ulipo, omba kwa maneno yako mwenyewe sambamba na vile ambavyo umejifunza kutoka mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo Bwana. Nakushukuru Mungu mwema kwa siku njema leo umeifanya kwa ajili yetu. Napenda kuzifundisha akili zangu na mawazo yangu leo kujua ukweli wa mambo nipasavyo, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wangu uliyejaa neema na nguvu. Hii ni saa ya tofauti katika maisha ya kwangu. Bwana mwema, wakati huu si mwingi, si wakati wa kupoteza. Nataka kuwa mtu wa kimkakati, kufanya vizuri katika mambo yote, katika nyanja zote. Nataka kutenda vizuri, nataka kufanya vizuri katika jina la Yesu. Neema yako Bwana inisaidie mimi nisiwe mtu ambaye nitakuwa katika kushindwa na kukosa mara na tena, katika jina la Yesu. Shetani na mbinu zake hatoweza kunishinda tena, hatoweza kunikabili tena, hatoweza kuniangusha, hatoweza kunichafua katika jina la Yesu. E Mungu mwema, umenitenga mbali na machafu ya dunia ili niweze kufanya vizuri katika nafasi hii ya pekee. E Bwana Mungu mkuu, nataka kuwa muamini, ndiyo muamini wa kweli, yule muamini ambaye hakika ndani yake iko nguvu yako itendayo kazi katika jina la Yesu. Barikia watu wako wote sai, e Bwana, na kwa umetuleta katika faragha na mlima huu mrefu ili kutupa hekima na maarifa, ujuzi kama huu utufaao. Barikia anayefuatilia popote alipo, ameketi akijifunza mambo haya katika sehemu hii. Mungu mwema, neema yako ikawe kwake, akaokolewe, akaponywe, akaende mbinguni, akutumikie na aurithi uzima wa milele katika jina la Yesu. Mtu mmoja aokolewe kwa neno lako ulilopeleka kwake katika jina la Yesu. Kwa maarifa haya, Mungu mwema, mtu mmoja atiwe nguvu, mtu mmoja ainuke awe mtumishi wako, akutumikie katika nguvu za uweza wako katika jina la Yesu. Naomba kwa ajili ya watu wote ambao wameisikia sauti hii ikisema na mioyo yao kutoka katika uwezo wa nguvu zako katika jina la Yesu. Bwana mwema, tubarikie hadi wakati mwingine tena tutakapokutana katika faragha nyingine kuendelea na hiki ambacho nataka tukielewe. Bwana, tuwakitisha katika uwepo wa ulinzi wako. Tuwapo popote tutakapokuwa, tutafakari, tudumu katika kicho na tafakuri kuu katika jina la Yesu. Sante Mtakatifu, Bwana Mungu mwema, mfalme wa wafalme. Tumeomba haya tukiamini ya kwamba iko nguvu ndani yetu inayotenda makubwa makuu zaidi kupita haya ambayo tumeyaomba, yale ambayo tumeyawaza. Oh, kwa kadiri ya nguvu inayotenda kazi ndani yetu kanisa, ndani yetu kila mmoja wetu, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Bwana akubariki sana. Hongera kwa kuwepo siku ya leo.
Hadi wakati mwingine, shalom.